Uhali gani ndugu mtazamaji wa World Trending TV, na leo hii tumepata nafasi ya kuzungumza na Novatus Dismas Miroshi akizungumzia kilio chake juu ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo ni timu yake mama, timu yake ya nyumbani. Novatus ni mchezaji ambaye anakipiga huko nje ya nchi na akirudi Tanzania basi kuna majukumu ya kitaifa akiungana ama anaungana na timu ya Taifa Stars kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Tanzania. Novatus anasema kwamba kilio changu kikubwa nikiona timu yangu ya taifa haifanyi vizuri katika mashindano ya kimataifa, na hiyo inanijia pale ambapo nikilitazama taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania ni taifa kubwa ambalo linajulikana duniani kote, linaheshimika duniani kote, na amesema kwamba hata sisi ambao tunacheza nje ya nchi tunaishi kama wafalme katika vilabu vyetu ama katika nchi za vilabu vyetu kwa sababu ya jina kubwa la nchi ya Tanzania. Ukimwambia mchezaji ama kocha kwamba wewe unatokea Tanzania, basi anakuheshimu, anakupenda na anakuthamini na kukujali. Taifa la Tanzania jina lake linatuheshimisha sana uko nje. Sasa kama wachezaji ama kama mchezaji najisikia vibaya pale ikitokea nahisi silitendei haki taifa langu katika mashindano ya kimataifa. Tunajaribu kupambana sana wachezaji, lakini hatufahamu tuna feli wapi. Hatuwezi tukasema changamoto ni mwalimu, lakini changamoto ni sisi wenyewe wachezaji. Novatus anasema kwamba wachezaji tunatakiwa tujitoe kiukweli kwa ajili ya taifa letu. Tupunguze kucheza mpira kimazoea, lakini tuache ubishoo na kuonekana katika TV, kwa sababu ni tayari kama kuonekana tunaonekana huko duniani, sio tu nyumbani. Ingawaje nyumbani wako watu pia ambao wanatufuatilia na wanatutazama kila mara ambapo vilabu vyetu vikiwa vinaingia kwenye mashindano mbali mbali. Novatus anasema kilio changu kikubwa sana mimi kama mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ni kuona kwa nini timu ya taifa kila siku inaishia kwenye 16 bora na hatupigi hatua kama vilabu vingine ambavyo vinafanya vizuri, vinafika mpaka robo fainali, nusu fainali, lakini hata fainali. Novatus anasema kwamba inabidi wachezaji wa timu ya taifa tukae chini tujitathmini, inakuwaje tunaposhiriki katika mashindano makubwa ya kimataifa hatuwezi kuisimamisha vyema bendera ya nchi yetu kama inavyotakiwa. Hayo ni mambo fulani ambayo amezungumza Novatus. Kabla tujaendelea, ndugu mtazamaji, nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa cha kufanya, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote ambazo tunazifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini tunawasogezea kila siku. Asante.